Muujiza. Hana akabeba muujiza wake.
Hey.
Hana akabeba muujiza wake, mimba ikaingia. Hana akaamuka asubuhi akasema, sitaki kusikia harufu ya kitunguu. Naona Penina akishituka, mbona dalili hizi ndizo nakuanga nazo wakati nimebeba mimba?
Makarabosha Rabazai.
Kwani yaweza kuwa Hana leo amepokea mimba, asijue Mungu amempatia baraka.
Oh yes, Lord. Ekaya Damazai.
Oh, namuona Penina akianza kuhangaika, naona Penina akijua Hana amejibika maombi yake, na Hana akaanza furaha yake.
Mande bozekete bozai. Hallelujah. Rakata yandere bosh.
Hana anashikashika tumbo lake akisema kuna baraka.
Oh yes, Lord.
Haleluya.
Agandana.
Hana anashikashika tumbo lake, anasikia baraka inazunguka mahali pale. Nataka niongee na wewe mpendwa, ambaye umemwekea Mungu tumaini, ambaye wewe umemwamini Mungu, nikuambie hali unayopitia inaweza kuwa ni ngumu kwako, lakini nakuomba uvumilie kama vile Hana alivyovumilia, na uweze kuweka tumaini lako kwa Mungu, maana Mungu atakuja na jibu lako. Inaweza kuwa umehangaika ukitafuta maisha, huku akili inakwambia umerogwa, huku akili inakwambia kuna mambo mabaya yametendeka kwako, lakini usisikize akili wala usisikie mwili wako ukinena. Sikia sauti ya Mungu, mwekee Mungu tumaini lako, na Mungu atakuja na jibu na atende. Na hakika jibu lake likija kwako utaweza kufurahia.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Haleluya! Ana akabeba mimba, Ana akapokea mtoto. Elkana akaketi akaona tabia zile zinakuanga na Penina akibeba mimba zimemshika mke wangu Hana. Elkana naye moyo wake ukaanza kupoa. Ana naye moyo wake ukaanza kubarikiwa, moyo wake ukajaa furaha, moyo wake ukajaa amani, moyo wake ukawa na nguvu. Nataka nikuambie jioni ya leo, wewe unayemtegemea Mungu, amesikia kilio chako, ameona na machozi yako, amesikia na maombi yako, na tayari ametenda, tayari ametenda.
Yes. Oh yes.
Maana ni Mungu akaaye nje ya majira, ni Mungu ambaye yuko nje ya nyakati, na anaongojea wakati wako ukifika aweze kukutendea wewe. Nakwambia baraka yako iko.
Hallelujah.
Wewe tumaini ya Mungu, wewe mngojee Mungu, maana huyu Mungu ndiye ako na jibu la kila mwanadamu. Haleluya!
Amen.
Mtoto akazaliwa, mtoto akazaliwa, jina akaitwa Samueli. Na sababu Hana alikuwa ameweka nadhiri ya kwamba nitamrejesha katika madhabahu, nitaenda kumweka pale amtumikie Mungu. Kwa mzazi mwenye hekima aitwaye Hana alijua akibarikiwa na mtoto atamwachia urithi wa uungu na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Akamchukua akambeba tena, akaenda akamwambia Eli, wakati nilikuwa nalia, wakati nilikuwa na mimina moyo wangu, nilikuwa namuomba Mungu anitendee, na hakika Mungu amenitendea. Hakika baraka ambayo Mungu amenipatia nayo ndiyo hapa mikononi mwangu. Nilikuja hapa nikiwa tasa, nilikuja kama sina mtoto, nikamimina vilio yangu, nikamimina machozi yangu.
Oh yes. Oh.
Wakati nilipotoka siku hiyo hiyo, nikakutana na mume wangu Elkana na nikaweza kubarikiwa na mtoto. Nimekuja na Samueli kama mshuhuda, nimekuja na Samueli kama jibu ya maombi yangu. Nataka nikuambie wewe ambaye unamtegemea Mungu, ambaye umemtumainia Mungu, Mungu anakupatia baraka yako, na itakuwa ni shahidi ukionyesha. Utaweza kusema nilimsubiria Mungu mahali hapa, na Mungu ameweza kujibu na ametendea. Atukuzwe Mungu wetu ni mkuu, apewe sifa na heshima, maana anatenda. Yeye halinganishwi na mwanadamu, yeye hafananishwi na chochote, maana vyote vijazavyo dunia na vyote vilivyo dunia mbinguni, vyote vimetokana na yeye.
Yes. Oh yes. Ndio Bwana.
Atukuzwe Mungu Baba ambaye ni jibu la maisha yetu. Wewe ambaye umemwekea Mungu tumaini, weka tumaini lako hapo hapo, iwe ni kazini, iwe ni katika ndoa, iwe ni katika biashara, iwe ni katika hali gani.
Tumaini lako endelea kuweka kwa Mwenyezi Mungu. Shikilia imani yako ndani ya Mungu. Shikilia imani yako ndani ya Mungu. Hata wakikwambia kuna njia nyingine twaweza tembea ili tuweze kupokea baraka, mwambie sitaki mfano wa baraka, nataka baraka iliyo ya asili ambayo imetokana na imani. Mimi namwekea Mungu tumaini mpaka nione jambo limetendeka. Ekea Mungu tumaini lako mama, ekea Mungu tumaini lako baba, ekea Mungu tumaini lako kijana.
Oh yes.
Na huyu Mungu ni mwaminifu, adanganye, atatimiza na atatenda makuu ya ajabu. Mungu wetu ni mkuu, anastahili kuabudiwa. Asante Mungu ni kwa sababu ulitenda kwa Hana. Asante Mungu ni sababu utatenda kwa huyu mzee. Asante Mungu ni sababu utatenda kwa huyu mama. Asante Mungu sababu ulipotenda kwa Hana, utatenda kwa huyu kijana. Na
Oh yes.